Naam, moja kwa moja basi tuendende katika sehemu ya pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Karibu tena zaidi, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, na hilo basi ni kujuze tu kwamba niliweza kufika maeneo yepi. Tuanzie katika eneo la kule Nguuni kule Mwingi. Nilianzia kule Nguuni kule Mwingi na nikafika katika eneo hili na jamaa mmoja wa hapa alijipata pabaya alipozomewa vikali na vipusa kwa kudoea chakula chao plotini. Barobaro huyo alikuwa na mazoea ya kuwatembelea vichuna hao kila jioni wakijiandaa kupata chajio. Siku ya kioja, jamaa huyo alijitoma katika chumba cha kichuna mmoja alivyozoea, lakini wakamrukia na kumtaka aondoke. Yani ni mwanaume ambaye hapendi, unajua wale wanaume wanapenda usafi tu, kazi hapendi, lakini kuongea kuhusu mambo makubwa makubwa tu, lakini yasemekana kwamba kwa hivyo ilikuwa inafika jioni hana kakitu, akawa anaenda kwa kina dada hawa kwa sababu naye ni msafi, mhandi na kadhalika. Wakafika mahali wakachoka, akaona huyu jamaa afanyi kazi, ni kutaka tu kudoa bure. Walifika mahali wakashikana vizuri. Unajua kina dada wakishikana, hey, walimchomoa na wakamwaibisha properly. My friend, tafuta kazi, wacha vya bwerere. Nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la hapa Nairobi, eneo la Githurai 45 hapa jijini Nairobi, ambapo si pia kizaazaa kilizuka kwenye ploti moja mtaani hapa baada ya Keyateka kumzaba jamaa mmoja makofi makali akimlaumu kwa kunyemelea yule mchumba wake. Unajua mmechumbiana, mnataka kuona, hamjaoana. Kwa hivyo akaangalia na yeye ndio Keyateka. Kwa hivyo anaona mpangaji mmoja, in fact huyo mpangaji huwa anasumbua sana kulipa. Alafu ndio huyo ni kama anataka kupindua serikali. Jamaa alienda kumzaba kofi. Hey. Hapo ndio imefikisha watu wamefikishana. Unamzaba kofi juu ya simwache mtu amue, yule mwingine naye amue mwenyewe. Anyway, ama hakujua ama alijua tu, sijui. Alitaka tu kumkasirisha, sijui. Tafakari zaidi. Ni wapi hapa Githurai 45? Naam, nikatoka kule nikasema ya Nairobi, wacha nivuke mpaka kule Nyali, kule Mombasa. Kule Nyali Mombasa, semekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alipoteza kazi ilipogunduliwa kwamba alikuwa ama alikula chakula cha paka na mbwa wa tajiri. Juhudi za kujitetea na kulia asamehewe hazikufua dafu alipoonyeshwa paa. Inaelezwa kuwa jamaa alipata kibarua cha kupika nyama na kuosha wanyama hao kwa mshahara mnono, na kila siku aliwalisha mara tatu na kuwapa maziwa, na baadaye aliwaosha na kufungulia redio iliyokuwa ikicheza nyimbo za kuwafurahisha na wale wanyama walale. Yaani wanyama mpaka wanatumbuizwa. Na juzi tajiri alisafiri mbali na kumwambia kumwacha peke yake, na jamaa aliamua kufanya kinyume na kawaida. Alikunywa maziwa yote na kuosha vyombo akalala. Tajiri aliporudi alifungulia kamera za CCTV. Ujinga ni wewe unaiba tu, unakunywa maziwa na hujui unaonwa. Kuna kamera za CCTV kwa wale ambao kwa nyumba za wenyewe, uko pale penyewe pa kufanyia kazi, hata kama hazipo kuna Mungu anakuona. Kwa hivyo tafadhali kuwa mwaminifu tu kwa kazi ambayo unaifanya, itakufaa zaidi. Naam, na nikitoka kule basi nikasema basi kwa kuelekea kumalizia kwa ajili ya muda, nikaenda kule Narok mjini ambapo basi yasemekana kwamba barabara mmoja wa hapa alitupwa nje ya gari la mama mmoja tajiri. Mama huyo alipookoka, mama aliangalia na akiwa kwa gari lake akasikiza mahubiri, mahubiri akamgusa, na alikuwa na kakijana, unajua ni wale wanaitwa mashuga mam, Akawa na kakijana kadogo karafiki kake. Mama aliposikiza injili akasema, akarudia maombi, asema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Na ni kwa redio. Mama akasikia roho amemjaa, akasema sitaki kuendelea na hivi vitendo vya watoto. Akafukuza kijana kwa gari, akamwambia fanya hivi, kanyaga kubwa kubwa, rudi kwenu. Sitaki, sitaki ujinga huu. Na ikaisha, uhusiano ukaisha hivyo, mama akaokoka. Tunashukuru Mungu kwa wokovu wa huyo. Na wale wakupenda tu vya bure. Vijana, tafuta rika yako, acha mchezo. Naam, nimalizie Mukuru Murang'a kule Mukuyu, asemekana kwamba basi kuna kidosho mmoja hapa aliangua kilio jamaa aliyempeleka nyumbani kwao miaka miwili iliyopita na kumtambulisha kwa wazazi kama rafiki wa kawaida. Alipoona mwanadada mwingine, jamaa alimlaumu demu huyo kwa kuangua kilio kwa sababu yake. Yani alipooa, I mean, jamaa alikuwa amempeleka kwa wazazi akasema huyu rafiki yangu nini. Kwa hivyo miaka miwili down the line, huyu demu alikuwa anamsumbua sumbua jamaa, anasema tuoane hivi, akawa anajifanya hard to get. Bas ile kujifanya kwake, baadaye kumbe jamaa akasema life has to go on. Alipokuwa akioa mwingine, Msichana huyo anaanza kulia. Sasa we ulisumbuana hukutaka wewe uolewe haraka, unataka kuwa expensive nini? Sasa huyu jamaa ameamua kuendelea na maisha, ndio unalia. Kwanza alilia kwa sauti mpaka akazua kioja kwenye harusi moja kule Makuyu. Sini ya kujitakia hayo. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala, ambapo tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea zaidi basi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.